Sekta ya kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu la Tanzania, na zaidi ya Watanzania milioni 40 wanajishughulisha na kilimo na kutegemea kilimo kama sekta muhimu katika lishe na sehemu yao ya kujikwamua kiuchumi. Pamoja na sekta hii kuwa nyeti na muhimu kwa sisi sote, unagundua kwenye kilimo mwanamke ni kiungo ama kiini muhimu sana kwenye uratibu wa shughuli za kilimo ndani ya familia zetu. Na hapa ndipo mimi na timu yangu tunajitoa kusaidia Wizara yetu ya Kilimo, sisi kama taasisi binafsi kusukuma baadhi ya mambo ambayo yatazidi kufanya tuwe bora kwa kila upande kwenye maendeleo ya kilimo. Kulingana na uchunguzi wetu wa mwaka 2022, tuligundua wanawake, yani kina mama, hujihusisha moja kwa moja na shughuli za kilimo kwa asilimia 67 ndani ya familia na asilimia 29 tu kwa wanaume, yani wa baba, hujishughulisha na kilimo ndani ya familia, na asilimia 4 ni familia duni zisizoweza kabisa kuzalisha lolote kupitia kilimo huko vijijini. Sasa basi, kulingana na ukubwa wa nafasi ya mwanamke huyu kwenye kilimo, kuanzia hatua ya kwanza kabisa, yani maandalizi ya shamba, mpaka hatua ya mwisho, yani wakati wa mavuno, asilimia kubwa ya wanawake hawa wamekuwa wakinyonywa kimaslahi, hasa kwenye faida ya kilimo chao. Hii inamaanisha hivi, kulingana na shughuli zote za shamba hufanywa na mwanamke kwa misimu yote ya kilimo, na wakati huo huo wakiwa kama waangalizi wa karibu wa familia, hatua ya mavuno inapofika, dhana mbaya iliyozoeleka, unakuta mwanaume au baba wa familia yeye ndio atasimamia kuvuna, atatafuta masoko, atapanga matumizi ya ile faida inayopatikana kutokana na mazao. Tena wakati mwingine asitoe nafasi kabisa kumshirikisha mwanamke kutoa maamuzi kwenye faida hiyo. Sasa sisi pamoja na Wizara ya Kilimo tumeona dhana hii na tunaipinga vikali. Hii dhana haikubaliki na imepitwa na wakati.
Mimi nitajikita katika manufaa takriban matano tu, kwa sababu mmenishtukiza. Ya kwanza, kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya katika juhudi za kuinua sekta ya kilimo na haswa kuhakikisha kunakuwa na manufaa kwa wanawake. Ukiangalia swala zima la sera na mipango, tumeona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais amehakikisha kunakuwa na sera zilizo bora na mipango iliyo bora kuhakikisha kwamba mwanamke pia anaweza kushiriki katika kazi kubwa ya kilimo, kuleta chakula, kuongeza uzalishaji, kuhakikisha kunakuwa na usalama wa chakula, lakini pia vile kuhakikisha kwamba na yeye anajiwezesha kiuchumi pamoja na shughuli zingine. Lakini unaona namna gani pia ameiboresha kupitia shughuli yenyewe ya kilimo. Wengi huko nyuma walikuwa na dharau shughuli za kilimo, kwa hiyo inaonekana kana kwamba ni za watu fulani fulani tu hivi, labda hawaeleweki. Lakini utaona sasa hivi, na tumeona mfano mama wa Tabora hapa, namna ambavyo kilimo kimemletea manufaa katika familia yake, katika kuhakikisha watoto wake wanaendelea na kadhalika na kadhalika. Lakini eneo la pili, ukiangalia swala zima la fedha na mikopo, umeona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake imeweka sera zilizo bora kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo pia inaonekana inaweza kupata mikopo. Huko nyuma taasisi ya kifedha na benki ilikuwa ni shida. Unapoenda na andiko dhana lako la kibiashara, kuomba kupata fedha za mikopo ilikuwa inakuwa ni shida. Wengi walikuwa wanatambua kwamba kilimo ni riski, inawezekana wakati mwingine ukavuna, inawezekana wakati mwingine ikatokea changamoto ya ukame, ukapata hasara. Lakini mmeona namna ambavyo serikali imeanzisha mpaka bima ya kilimo. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani yote hayo imeweka mazingira wezeshi na ulinzi kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kuwa na manufaa, lakini pia kwa wale ambao wanafanya shughuli hizo wakiwemo na wanawake kuweza kupata fedha za kufanyia shughuli zao za kilimo. Lakini ukija katika eneo la tatu ambao unaona kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Rais amejitanabaisha pamoja na Wizara ya Kilimo, swala zima la umuhimu wa elimu na mafunzo. Imetolewa elimu kubwa sana vijijini, mnaona elimu ya ugani, mmeona vifaa, vitendea kazi, pikipiki pamoja na vifaa vingine ambavyo maafisa kilimo wamepewa kule chini ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuwafikia wakulima wetu wakiwemo wanawake na kuweza kuwahudumia kirahisi, kuwapa mbinu za kisasa za kilimo, kuwaelezea nini wafanye kuboresha uzalishaji, lakini vile vile swala zima la umuhimu wa kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Lakini la nne, masoko ya mazao. Unaweza ukafanya shughuli zote hizo kama huna uhakika wa soko la mazao uliyoyazalisha, nawe ni kazi bure. Unaona kwa namna gani sasa hivi fursa nyingi zimefunguka kupitia mamlaka zetu mbalimbali za mazao mchanganyiko, lakini pia balozi zetu za nje ya nchi ambazo zinawakilisha Tanzania. Kazi kubwa imefanyika na masoko yamefunguka mengi sana katika mazao mbalimbali, lakini ndani ya nchi, nje ya mipaka yetu na kwingineko. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika upatikanaji pia wa masoko ya mazao. Lakini la mwisho, swala zima la ushirikiano wa kimataifa. Unaona ni kwa namna gani kupitia mvuto alionao na heshima alionayo kimataifa tumeweza kuwa na mashirikiano na taasisi nyingi za kimataifa ambazo pia zimekuwa tayari kubuni miradi mbalimbali kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba kunakuwa na mafunzo, kunakuwa na masoko, vifaa na dhana za kilimo na mengine mengi.